Kama tunavyofahamu watoto ni baraka, lakini vile vile watoto ni Mungu ndiye anayepanga nani wa kupata nani vile. Lakini nilikuwa napenda sana tufahamu au jamii ifahamu, je, kuna namna ambayo kama mama mjamzito au mama leo au mwanamke leo anatamani kupata mtoto, je, anawezaje kujiepusha na kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili? Tunafahamu ndio sio laana kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili, lakini je, jamii inawezaje kujiepusha? Kwa sababu kama kuna mtoto anaweza kazaliwa yupo vizuri, manake hata yule mwingine ambaye hajazaliwa anaweza pia akazaliwa akawa vizuri. Je, mama mjamzito au mama ambaye anatarajia kupata mtoto afanyeje ili asiweze kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili? Asante, karibu.
Asante. Kwenye ugonjwa kama usonji ni kwamba mtoto anakuwa anadhuriwa au anadhuriwa na hali ya mama yake mjamzito wakati mtoto bado yuko tumboni, kwamba yani anachokipitia mama, anachokula mama, anachokunywa mama, vyote vinaenda pia kwa mtoto. Kwa hiyo mambo kadha wa kadha ambayo mama anaweza kuyakuwa anayapitia yanaenda kumdhuru mtoto na yanaenda kumsababishia kwamba huyu mtoto baadaye anakuja anazaliwa labda na usonji, na mama unakuta labda hajauona huo usonji wakati bado mdogo, kwa sababu hata kwenye kuziona dalili zinakuja baadaye, kama labda au hazijui,
Au hazijui kabisa,
Hawazifahamu.
anaona mtoto wake labda, kwa sababu kwa mfano kwenye usonji, mtoto mwenye usonji ni mtoto ambaye ana shida kwenye mawasiliano. Unakuta labda kuongea vizuri hawezi, anachelewa sana kuongea, unakuta bado mtoto wa miaka 3 bado hata kusema baba kusema mama ni issue.
Anachelewa labda.
Au hataki kukaa na watu ile.
Au hataki kukaa na watu, anajitenga, unakuta anapenda sana kucheza mwenyewe. Alafu unasema mwanangu mimi anapenda tu kukaa mwenyewe, lakini sio hii, sio
Jamii.
kiafya sio vizuri, kwani kwenye afya ya makuzi ya mtoto, yani sio vizuri mtoto kujitenga, yani anatakiwa ajichanganye ili ajifunze vitu vingi.
Na kuna umri ule wanachangamka zaidi.
Na ndo umri ambao unategemea mtoto yani ni yuko kule anajichanganya, anacheza nini, lakini mtoto amejitenga, awe mtundu, anapigana na wenzake huko, japo sio vizuri pia, lakini hivyo.
Awe mtundu mtundu aisee.
Lakini sasa unakuta huyu mtoto ana hii shida alafu mama hakuijua. Hii shida inaanzia kwenye lishe ya mama mjamzito, kwamba yani inatakiwa mama kwanza awae, yani mama akipata ujauzito tunajua wote kwamba lazima aende kliniki apate zile virutubisho wanaviita, ili vimsaidie katika ubongo mtoto unavyotengenezwa kwenye tumbo la mamake utengenezwe vizuri. Kwa hiyo hizo folic acid na vinini usije mama mjamzito ukapotezea, yani ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinahitajika katika afya ya huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto akitoka hapo akienda kuwa hasa ameshajengeka, umemzaa, ile lishe ambayo alikuwa anaipata ukiwa tumboni kwake ndio inamsaidia hata baadaye shuleni kuwa na akili nzuri. Inamsaidia hata baadaye akili yake ikajengeka vizuri, akawa ni mtu ambaye anajielewa, anafikiri vizuri na vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta hili ugonjwa wa kufanya la usonji limeanza juzi kati tu. Wamama wa zamani walikuwa nayo mambo, kwa sababu yani unakuta yani mama ni anakula vizuri, anapata lishe inayoeleweka, anatulia nyumbani. Ndio unakuta mama anaenda kujifungulia nyumbani, ametulia zake, hana stress, amekaa zake, anakula na nini, anakula nini?
Sasa hivi ni
Walikuwa wanakula mtori, anakula ugali, yani chakula
pori,
Ugali,
kimeshiba.
nyama kweli,
ndizi, nyama,
Yani mambo mazuri mazuri yale.
lakini sio kuwa nanyimwa mayai
mazuri.
Yani ni hasa hayo ni mambo
kabila nyingine, sijui
Hiyo.
mengine. Lakini tunaongelea lishe sana sana. Unakuta mama siku hizi, mama mjamzito unakuta anakunywa soda, analewa, anakunywa bia.
Bia.
Huyu mtoto hawezi kutoboa.
Starehe.
sigara,
Shisha.
Yani mama kwa kweli, yani mama yani asipoangalia ile mama asipoangalia kwamba anakula nini, yani huo ni muda ambao unatakiwa ujitoe, hata kama sio kwamba wewe unatamani.
shisha, simu anajua.
Kuna zile matamanio kwamba mama nimetamani udongo, nimetamani sijui mchele mbichi, hivyo vitu sana sana vinakuwa kwa sababu unakuwa na kiumbe kingine ndani ya tumbo ambaye na yeye anahitaji virutubisho. Sasa vinatoka kwako vinaenda kwake, wewe unakuwa unatafuta kuvijazia na mwili wako unahitaji. Ndio maana unakuwa na matamanio kwamba yani kwa mfano mtu anayekula udongo, nilisoma sehemu, unapenda sana udongo ni kwa sababu unakosa madini ya iron. Kwamba yani wewe unatakiwa uwe madini ya chuma, kwamba yani unatakiwa wewe uongeze vyakula ambavyo vinakuongezea madini ya chuma mwilini badala ya kwenda kula udongo.
Unaona? Kwa sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo mama anatakiwa awe anavijua, awe anaangalia kwa ukaribu sana anakula nini, na baba pia wasaidie kwenye hii process ya nini ya mama kuwa mjamzito na kuzaa na vitu kama hivyo, ili sasa mwisho wa siku tupunguze hili tatizo, kwa sababu kusema ukweli mtoto ni baraka na mtoto ni sio hana kosa lolote, lakini mtoto akiwa na matatizo, mama naye akawa na matatizo, inakuwa ni stress double, alafu na mtoto naye anakuwa na stress, yaani ilikuwa ni mchanganyiko, na baba naye ana,
Naam. Na baba naye anawaacha, anatenga.
Nakwambia mnategemea baba tutaishi muda mrefu kweli?
unaona sasa, baba hawezi kutoboa, mama hawezi kutoboa.
Baba toboi,
Kwa hiyo mwisho wa siku ni jambo la lishe, yaani mwisho wa siku tunakuja tunarudi bado kwenye mama anaishije wakati ana ujauzito.
Baba hawezi kutoboa, mama hawezi kutoboa.
Inabidi mama awe mwangalifu sana sana sana, asile vitu vya ovyo, hizo soda na chipsi mama usifanye.
Mjamzito Mama K, Mama Kijacho.
mama fulani, mama K.
Usifanye. Mama K, acha mama.
Acha mama.
Hivyo. Asante.
No.